Niambie, umefanikiwa kuweza kumwondoa huyo takataka, huyo nyang'au amekufa sasa?
Kwa kweli bado kazi haijakamilika. Kazi haijakamilika bado. Nimefika pale nikiwa nataka kutekeleza jambo langu. Bahati mbaya nikakutana na nesi mmoja. Ikabidi nijidai kama yule ni ndugu yangu, najuana naye. Kwa hiyo nikawa pale naweza kuzungumza naye. Lakini kwa wakati mwingine nitakapoenda kazi itakuwa imekwisha.
Yaani nimekuamini nikakulipa pesa yangu nusu niliyokulipa ili uweze kwenda kutekeleza kazi, hata kazi kidogo tu uweze kufanya. Yule bibi mzee unashindwa kumuua, unaweza nani? Nimekuambia yule bibi mzee ni tabu katika maisha yangu, kwa sababu mume wangu anapokuja nyumbani anamwongelea yule bibi mzee. Kuna huyo kibaka mwingine aliyeolewa huko anamwongelea huyo bibi mzee na kudai pesa kila wakati. Sikiliza nikwambie, Dudumizi, usinifanyie mchezo, pesa yangu utaitapika.
Hivi kama ulikuwa uniamini mimi Dudumizi, ungekuja kwangu kufanya nini? Ulitaka mimi niende pale niangie nianze kumuua nesi na nimuue na huyo bibi mzee? Sikiliza nikwambie we mwanamke, umeshanipatia kazi yako, nipe nafasi niweze kufanya kazi yako. Kama unaniona mimi sio mtu sahihi katika kufanya kazi yako, sasa umesimama hapo unafanya nini? Nakumbuka pesa ulioitoa haiwezi kurejea kwako. Hayo ni malipo ya kabla kwangu, baada yatafuatia. Kuwa mvumilivu, kuwa na subira.
Subira gani jamani? Kitu kidogo kama hicho wewe kinakushinda. Ni subira gani inayotakiwa? Eh? Hata kama wanasema subira huvuta heri, lakini lile ni jambo la kwanza, ilikuwa haihitaji hata muda mrefu. Ungeingia tu, ulikuwa umepaka ile dawa tayari, ungemshika. Maana yake ni kwamba asingerejea tena, angekufa taratibu. Sasa hapa unaniambia nivute subira, umara umeonekana na nesi. Ni nini ambacho unachokileta? Na ninakwambia tena, wakikuhisi kwa kitu chochote sitohusika.
Mbona unaongea sana we mwanamke? Mbona unaongea sana na nashindwa kukuelewa? Kinachokufanya unaongea maneno yote hayo ni kitu gani? Nitakupa hii kazi ukaifanye wewe uone ugumu uko wapi. Kama utaweza hata kuua sisimizi kama unaweza. Nimeshakwambia mimi kama Dudumizi, yule mwanamke atakufa na hana muda mrefu, na hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kunikwamisha. Wewe kama huna pesa, anza kujipanga kupata pesa yangu, kwa sababu Dudumizi huwa sifanyi mkopo.
Ethan, leo nina furaha sana jamani, huwezi amini nimepata kazi.
Katika sura yako unaonekana mwenye furaha sana, na kwa kweli hata mimi pia nafurahi kama pia umefurahia.
Ethan, tuachane na hayo furaha niliyokuwa nayo. Kwa nini tuko hapa?
Emily, tuko hapa kwa sababu pale kazini wameniongezea mshahara kidogo, na kwa kweli kutokana na ule mshahara walioniongezea nikaona tuje tuangalie nyumba ambayo inaweza kutufaa sisi. Unajua ile nyumba ni chumba kimoja, wewe unalala chumbani, mimi nalala sebleni. Kwa kweli pale sebleni nachoka, japo sitaki kusema. Kwa hiyo ndo maana nimeona tuje tuangalie nyumba japo ya vyumba viwili tu itatutosha, na tutalala kabisa bila wasiwasi.
Ethan, tuje tuangalie nyumba. Kwa nini tuje tuangalie nyumba nyingine? Mimi niko tayari kulala sebleni na wewe utalala chumbani. Unajua kabisa kwamba mimi na wewe hatuna hizo pesa kabisa, na mimi sitoweza kuchangia chochote kwa sababu ya hali yangu ya kiuchumi kwa sasa. Japo nimepata kazi, lakini mpaka nipate mshahara ni mwisho wa mwezi, na huo mshahara pia bado una majukumu mengine. Ethan, kwa nini umeamua kuchukua uamuzi huu peke yako?
Nimekuambia kwamba nimeongezwa mshahara kazini. Sijakwambia kwamba uchangie kitu chochote. Kila kitu mimi nitatoa. Halafu hii nyumba tunayoenda kuangalia sio kwamba ni gharama. Kwa kweli huyu mwenye nyumba amenitajia bei ambayo mimi mwenyewe sikutarajia kama ni bei yake. Hebu twende kwanza tukaitizame. Alafu tukisharidhia nitakueleza ni bei kiasi gani. Kisha tutaongea na mwenye nyumba. Kama una lolote la kuongea na mwenye nyumba utaongea naye ili tuweze kufanya malipo.
Ethan, mbona hii nyumba ni nzuri sana? Ni bei gani? Itakuwa ni gharama. Hatuwezi kuishi hapa. Ni lazima tuendelee kuishi pale kwanza ili tuweze kusave.
Sio gharama Emily. Hii nyumba ni 200,000 tu.
Imezidi 50,000 katika ile ambayo tulikuwa tunakaa. Sasa kwa nini tukakae pale kwenye nyumba ya chumba kimoja badala tuje tukae kwenye hii nyumba ambayo ina vyumba viwili? Eh? Kwa nini? Sikiliza nikwambie Emily, kama una mashaka yoyote unaweza kuongea na mwenye nyumba na utaona kitu atakachokuambia. Hakuna shida yoyote wala hakuna gharama nyingine yoyote ambayo utakayochajiwa. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Nikuulize. Mbona hukuniaga baadaye ndo unakuja kunitumia message kwamba uko na mama yako? Ina maana unaniona mimi kama Justin ni mjinga, sina thamani yoyote, si ndio eti?
Kwani Justin, kinachokufanya unakuwa hivyo ni nini? Ni nini? Mbona unakuwa kama mtu aliyechanganyikiwa? Nilikwambia tayari nimekutumia message kwamba nilikuwa na mama. Ulitaka kitu kingine kipi? Niko na mama yangu. Kwani shida iko wapi? Si nimerudi nyumbani? Jamani, mjamzito anaibiwa. Uliwahi kuona wapi? Justin na wewe, hebu acha vituko. Acha vituko. Acha kunifanyia mambo ya ajabu ajabu mimi nisiyoyajua bwana. Gubu kila wakati.
Hili wewe unaliona kama ni gubu, unaliona ni kama kitu cha kawaida. Yaani unanichezea kama vile mpira. Tena mtoto mdogo anachezea mpira vile anavyotaka. Hivi Grace, mimi unanichukuliaje mimi? Unajua yani katika makosa niliyoyafanya ni kuweza kuachana na yule ndugu yako Emily. Yaani nitajuta mpaka naingia kaburini. Kwa sababu kwa kweli nimepoteza, nimepoteza, nimepoteza tena. Ni kama vile Petro alivyomkana Yesu mara tatu. Ndicho nilichokifanya mimi.
Unasemaje we Justin? Unasubutu hata kufungua mdomo wako? Huoni kama nimekuonea huruma? Nimekutoa katika shida kwa sababu yule ni sawa na mkosi tu. Ulikuwa unaenda kujibebea mikosi bwana, bila mwenyewe hata kujijua. Hivi wewe Justin, unawazaga hata mara mbili? Unaulizaga hata hicho kichwa chako? Unaniona kama mimi, yani kama umenifanyia msaada vile kuwa na mimi. Sikiliza nikwambie Justin, mimi ni mwanamke, tena mwanamke ambaye ni mwanamke ambaye nimetoka kwa familia tajiri. Nitizame wewe. Sijapauka sura kwa njaa wala sionekani nimenyorodoka. Umesikia wewe? Nitunze vyema.
Mimi nakwambia wewe una matatizo. Wazazi wako hawajakufunza vizuri. Kwa sababu haiwezekani mkamnyanyasa yule mliyemnyanyasa ana tabia nzuri kuliko wewe uliyelelewa kama yai. Nini?
Hivi mama, kwani mimi nilishindwa kuelewa kwa nini uliamua kusafiri kabla harusi ya Ethan haijapita? Hata kama Ethan sio ndugu yangu wa damu wa kuzaliwa, lakini kumbuka Ethan nimekuwa naye, ni mtu ambaye tumekuwa pamoja. Kwa hiyo yani nyinyi kumtelekeza kiasi kile, baba hakuwepo, wewe haukuwepo, ni kama vile tulimsusia ile harusi. Ni mimi peke yangu ndo nilikuwepo pale, na mimi nilikuwepo tu kama vile kama ni kidude tu nimewekwa pale.
Carlos, ulihudhuria hiyo harusi hukuhudhuria? Ulitaka tuhudhurie wote. Kwani huyo Ethan ni nani? Kama ni kumsaidia tayari tulishamsaidia. Sehemu iliyobaki ni yeye kujisaidia mwenyewe. Hahitaji msaada wetu wa zaidi. Na nikwambie tu, Carlos, wewe acha kufuatilia mambo yako, fuatilia mambo ya Ethan. Ethan atabaki kuwa Ethan na wewe utabaki kuwa Carlos. Inabidi ujitizame sasa. Wewe ni mtu mzima. Sio kila wakati tutakuwa tunakutizamia mambo yako.
Sijakataa mama, sijakataa kabisa. Mimi naweza kufanya yote ambayo unayoyataka wewe, lakini mimi swali langu ni kwa nini unamchukia Ethan wakati ulisema mwenyewe ulienda ulimchukua kwa mama yake wakati mama yake alipokuwa anajifungua, eh? Mama yake alikuwa hawezi kumlea. Sasa kwa nini unamchukia? Na aliweza kukusaidia wewe ukapata amani ya moyo, ukaweza kunipata mimi. Kwa nini sasa?
Hebu wacha kimbelembele wewe. Mambo mengine yaache yapite. We mtoto vipi? Yaani nimekuja nyumbani siwezi kukaa kwa amani. Ethan, Ethan. Huyo Ethan ni nani? Au na wewe unataka ukakae naye? Carlos, mimi ni mama yako. Hapa ni nyumbani kwenu. Nisingemtoa Ethan hapa, baba yako angeweza kumgaia mama huyu Ethan kitu chochote. Na wewe ungebaki na nini ulivyokuwa mpuuzi? Shukuru hata mama yako nimekupigania.